Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba kwa sasa ni dirisha dogo la usajili, timu mbalimbali zikiendelea kuboresha vikosi vyake. Timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania zinaendelea kuboresha vikosi vyake kwa ajili ya msimu wa kimashindano 2023-2024. Na sasa wakati ikiwa ni break fupi ya ligi kuu ya NBC Tanzania kupisha michuano ya kimataifa mashindano ya AFCON Cup of Nations 2023, naweza nikasema kwamba timu zinaendelea na mashindano mbalimbali ya kawaida ikiwemo Kombe la Mapinduzi. Lakini katika kipindi hiki timu za Tanzania zinaendelea kufanya usajili katika hili dirisha dogo la usajili ambalo litatamatika tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Katika masuala mbalimbali ambayo nayazungumzia leo, nitaenda kuzungumzia usajili wa timu ya Young African ambao unadaiwa huu usajili unakwenda kutikisa ligi kuu ya NBC Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikwambie mchezaji ambaye anakwenda kusajiliwa ndani ya Yanga na anaenda kuchukua jezi namba 9. Jezi namba 9 wa Yanga, mambo yake yako kama ifuatavyo. Unaambia kwamba jezi namba 9 mali ya Yanga Sports Club ni mali ya chuma hiki ambacho kinakwenda kutua Yanga katika huu msimu wa kimashindano 2023-2024. Rais wa AS Maniema Union ya DR Congo amewapa nafasi Yanga ya kumsajili striker wake anaitwa Glody Kilangala, kwamba anaitwa Glody Kilangalanga, Glody 9, ambaye anasifika kwa uwezo mkubwa wa kufunga na kuassist. Rais huyo anamiliki mastaa kibao wa Kikongo wakiwemo wakina Maxi Mpia Nzengeli hata Fiston Kalala Mayele. Unasikia habari ndivyo ilivyo. Hata Mayele alikuwa anamilikiwa na rais huyo wa Maniema Union ya DR Congo. Wananchi, jezi namba 9 itamfaa huyu mwamba au tumsubiri Mayele kwa mkopo? Watu wanauliza, je, itamfaa huyu au amsubiri Mayele kwa mkopo? Lakini mimi naweza nikasema aliyekwenda ameenda, aliyeenda ameenda. Ni mchezaji wa Maniema ambaye anatajwa kujiunga na timu ya Yanga Sports Club. Taarifa ndivyo ilivyo. Anaitwa Glody Kilangalanga ambaye ni mchezaji wa Maniema Union ya DR Congo, AS Maniema ya DR Congo. Taarifa ndivyo zilivyo. Usajili huu unauzungumziaje kwa upande wako? Ni Bongo One Media, channel namba 1 itakayokupa taarifa za habari za michezo ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Una habari ipi? Una maoni yapi juu ya suala hili linalotikisa na masuala ya usajili? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, ya mini comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.